Daniel ambao umempoteza mama na familia yako yote kwa jumla. Ndugu yangu Senator Kingi, Speaker wa Bunge la Seneti, Waheshimiwa Senators wa Bunge la Kitaifa, MCS, PSS wetu, Mama Farida, former minister, na waheshimiwa waombolezaji na kanisa letu la Reformed. Niko hapa kwa heshima ya familia ya mama. Nyinyi mnasema kogo, sisi tunasema kuhu. That's what it means, grandmother. Nimekuja kuomboleza na nyinyi kwa sababu ya urafiki wetu na jamii hii kupitia Senator Mandago. Senator Mandago amekuwa rafiki wangu kwa muda mrefu, na mwaka jana nilipoteza mamangu, alikuja tukakaa na yeye Bungoma kwa siku 3 mpaka siku ya kumsindikiza mama. I said thank you, na nilisema liwe liwalo, hata nikiwa na kazi mingi lazima nikuje nitoe heshima yangu. Tumesoma kwa hiki kitabu, mama kama mama wenye rika yake hawakuwa na nafasi ya kisomo, lakini walielewa maana ya kisomo, ndio wakaleta kina Mandago kufika pale wamefika. We've seen how hardworking Mama was, even going to school as an adult kujifunza. Watoto wake ni kielelezo, jamii ya hapa ni kielelezo, na tunasema pole pole sana kwa kumpoteza mama. Mzee, ujipe moyo, umepoteza mpenzi wako, lakini Mandago na watoto wengine wako watakulinda. Yangu itakuwa mafupi kwa kuwaelezea ndugu zetu wa Uasin Gishu kwamba nchi yetu inatutegemea sisi zote. Nyinyi ndio county number 1 kwa sababu rais wetu anatoka kwa kaunti yenu, ni mtoto yenu na alikuwa mbunge wa sehemu hii. Nimeona kwa kijitabu mama alikuwa mkereketwa wa Mheshimiwa Morogo Saina. Nilipoingia bunge safari ya kwanza tulikuwa na huyo Morogo Saina, tulikuwa tunamuita Simba. Pia rais amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha Kenya tunaungana. Huwa naambia watu wetu kule Bungoma, kwa miaka 3 Rais William Ruto ametutembelea mara mingi kuliko rais wa 3 na wa 4 pamoja kwa miaka 20. Na anakuja si kutembea tu, kufanya kazi ya maendeleo. Umeona ako kila mahali. Na nyinyi kama wenye boma lazima muendelee kujenga urafiki na Wakenya wote. Lazima muwe tayari kulinda boma na kuhakikisha ile ndoto ya rais wetu ya kupeleka nchi yetu kiwango cha Singapore inahitimizwa, na nina hakika itahitimizwa kwa sababu ile mipangilio iliyoko ya mabarabara, ya manyumba, ya ukulima, ya viwanda, ya mazingara, ya maji, ya elimu, ya afya, ya kila kitu imewekwa laini ili tunyoroshe, na wale ambao mmepewa jukumu kufanya kazi muwajibike.
Kwa sababu rais ni mmoja tu, hawezi kuwa kila mahali. That's why he has a team to work with. Na sisi kama bunge tutawajibika vilivyo kwa kuhakikisha tunatenga pesa za kutosha katika budget na pia kuhakikisha hizo pesa zinafanyiwa kazi iliyotarajiwa. Nyinyi Wanandi, mimi natoka Bungoma na kila wakati wanawakumbusha vile ile njia tulitoka pamoja, na inaeleweka wakati tukihesabu our age groups. Sisi huko Bungoma tuna age group inaitwa Kolongolo. Nyinyi mko nayo? Yenyu inaitwa nini? Tuko na age group inaitwa Kananachi. Nyinyi mko nayo? Inaitwa nini? Sisi tuko na age group inaitwa Kinyikeo. Nyinyi mko nayo? Inaitwa nini? Sisi tuko na age group inaitwa Kikwamet. Mko nayo? Yenu inaitwa nini? Sisi tuko na age group inaitwa Kinyikeo. Nyinyi mko nayo? Yenyu inaitwa nini? Sisi tuko na age group inaitwa Nyange. Nyinyi mko nayo? Inaitwa nini? Tuko na age group inaitwa Maina. Mko nayo? Yenu inaitwa nini? Tuko na age group inaitwa Sawa. Mko nayo? Yenyu inaitwa nini? Tuko na age group zote zinafanana na zenu. Tuko na age group inaitwa Chuma. Yenu inaitwa nini? Si zote zinafanana. Tumetoka njia moja. Na sisi tunaamini mtu wetu wa kwanza kutahiri alitahiriwa mahali inaitwa Silikwa. Si Silikwa ni hapa kwenu? Hiyo ndiyo vile tunaungana. Na nyinyi wazee wa reforms, nilikuja nikawatembelea siku moja, tukakubaliana Mandago atanileta tufanye kazi ya kujenga nyumba ya Mungu. Mandago, tukimaliza hii nina deni na hao wazee, tutapanga na wewe. Umeniambia umefungua kanisa huko kwetu, kuja pia tujenge huko. Mimi nimefurahi sana kuona hapa Wakatoliki wanaimba, hiyo ndio kanisa yangu, ndio huko wananiita Papa wa Roma, eh? Kwa sababu ya Ukatoliki yangu. Kwa hivyo sitaki kusema maneno mengi, tuungane, tupendane, tupende rais wetu, tumupe motisha na nguvu ili aweze kulinda nchi yetu. Unajua Kenya ni nchi ngumu sana kuongoza kwa sababu wajuaji ni wengi, watu wa kusema maneno haieleweki ni wengi, watu wa kukosoa bila hata sababu ni wengi, lakini zote tukisimama pamoja na rais, yote itawezekana, kwa sababu Biblia inasema lisilowezekana kwa binadamu kwa Mungu inawezekana. Na Mungu akiwa na wewe, nobody can be against you. Nikija hapa Bwana Mandago, rais pia amenituma nilete rambirambi zake kwa sababu hatakuwa na nafasi ya kufika, lakini amesema atapata time kuja kufariji baba na familia at the right time, kwa sababu ya mahitaji ya nchi. Kila wakati ako na mikutano mingi, kama leo ako na mikutano mingi, hata mkiona kwa simu zinarusha tu, amemaliza hii anaingia ingine, amerusha hii, amemaliza ingine. Kwa hivyo amesema nilete hii rambirambi na nitaisoma vile imeandikwa. Nikimaliza mtaniruhusu nikimbie nirudi Nairobi, kwa sababu baada ya likizo mrefu bunge inaanza leo na lazima niweko kupatia wabunge mwongozo vile tutaenda huu muhula unaanza. Wale wabunge mtabaki nyuma, mkimaliza pia mtafute njia ya haraka mfike bunge. Nikipika roll call, nikisema Kituru sitaki kusikia absent. Nikisema Lelmengit sitaki kusikia absent. Nikisema Bartoo sitaki kusikia absent. Lakini tutawaruhusu mfariji Mandago Mpaka wakati ule mtakuwa na nafasi ya kuja Nairobi. Message of condolence from His Excellency William Samoei Ruto, PhD CGH, President and Commander-in-Chief of the Republic. We have lost a respectable, progressive, and hardworking lady. Gogo Esther Cherotich was kind and God-fearing. She was a responsible and caring figure who brought up upright and diligent children. And I can bear testimony to this, Mandago is upright and diligent. We celebrate the life that Gogo Esther led, her achievements, and the memories that she leaves with us. Today, we join the people of Uasin Gishu in honoring a lady whose light will never fade from us. May it be a comfort to Senator Mandago, the family and friends that a grateful Kenyan is praying for them at this painful time. Be comforted by the words of the Lord in Psalms 46:1. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Best wishes, rest in peace, Gogo Esther. Mutio Mising, Dr. William Samoei Ruto, PhD. Pia kwenu, when we talk to you about two term, we are preaching to the converted. Si ndio? Tunawaomba tu muungane na Wakenya wote. Hii ndio wimbo kutoka Malaba mpaka Lamu, kutoka Turkana mpaka Vanga. Kuna wachache katikati, lakini the majority are aligned to ensure that continuity and development in our country requires a dedicated, committed, focused leader like President William Samoei Ruto. Kwa hivyo nawaomba muunge mkono, na msiunge tu mkono, mwambie wale ambao hawana IDs wachukue, wale hawajajiandikisha kupiga kura wajiandikishe, na muwajibike wakati ukifika. Jackson Mandago pia rais amenipa sadaka kidogo ya matanga kuletea familia shilingi milioni 2 ambayo ma ADC atakupatia. Nimeongeza pia mchango wangu wa kusaidia familia, na nawaomba mtuombee sisi viongozi ili lugha yetu iwe ya kuunganisha wananchi, mienendo yetu iwe ya kuleta wananchi pamoja, na kila usemi tufanyao iwe ya kuunganisha Wakenya. Tujue we have no spare country. Kenya ni moja na ni yetu, na lazima tuilinde kwa vyovyote vile. Mungu awabariki, na mimi pia mkiombea rais, mimi pia mniombee. Asante sana.
Asante sana Speaker Right Honorable Weta, Baba wa Roma, tunakuenzi.